Yes, ebana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course kwenye Recap na Mando tunakuwa tunazungumzia matukio mbalimbali ambayo yametokea ya kiburudani yanayowahusu wasanii wetu wa Tanzania na hata wasanii ambao wako nje ya Tanzania. Of course leo nina story moja ambayo inamhusu Shetta the Don aka King Swati. Mzee baba Ababa Kaila, juzi nilipiga naye story, of course alikuja Bongo5 nikaongea naye vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo nilimuulizia kuhusiana na muziki wake wa sasa hivi. Shetta, unajua sasa hivi sio kama Shetta wa zamani ambao watu walikuwa wanamfahamu. Shetta wa Shikorobo ambaye alifanya ngoma na YC, Shetta ambaye alifanya Kere wa Kere wa Diamond Platnumz, na Shetta wa ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa kali sana. Shetta sasa hivi kama ka drop kidogo kwenye mziki, amekuwa akijihusisha sana na vitu vya kijamii. So nikamuuliza Shetta, sasa hivi sio wa kimataifa, right? Na yani the way ulivyokuwa unaonekana zamani, Shetta wa zamani alikuwa anaweza kuingia kwenye nominees za tuzo mbalimbali kubwa kama Afrima, MTV na nini na nini. Akasema ni kweli yeye akakubali kwamba ni kweli ka drop, lakini kimataifa haimaanishi kufanya collab na watu wa kimataifa, lakini ni kweli kimziki ka drop. You understand? Shetta kaelezea vizuri kuhusiana na kudrop kimziki na nini na nini, kwamba sio wa kimataifa, ni kweli. Hebu msikilize Shetta anavyoeleza kuhusiana na kushuka kimziki.
Ilifika wakati, of course watu wamemjua Shetta kama rapper, lakini ilifika wakati kama kuna kitu au trending ya mziki fulani unafanyika, why not nisifanye, kwa sababu watu ndo wanataka kwa muda huo. Kwa hiyo you trying au you do it, na ukifanya kiuhakika ndo inavyokuwa. Kwa hiyo nilibadilisha formula kidogo, nilitransform kutoka Shetta watu wanamjua, nafikiri Kerewa Kerewa ndo ilikuwa wimbo wa mwisho wa kurap, baby I mean kwanza umejazika kama mlima Kitonga na vitu kama hivyo. Ikaja nampenda lakini sina kitu, Shikorobo, and then watu wakaitika. Unajua kibaya kufanya kitu una transform kitu afu watu hawakuelewi, lazima urudi ulipotoka. Kwa hiyo mimi watu sasa hivi wananizoea nikiimba, nikirap, nikifanya nini na vitu kama hivyo. So it's all about business, it's all about what people need, it's all about trending na vitu kama hivyo. End of the time it's a music, as long as it's a good music na vitu kama hivyo, kwa sababu hata transform yangu sio kama imewaboa watu. Na trust me, kuna nyimbo zimehit, lakini kuna nyimbo hata za kwenye transform, I mean nipo jitransform pale zimehit zaidi kabla, yani you know what it is. So it's something good ambayo mimi na appreciate na nafanya, umeelewa, na naendelea kufanya, na ndio maana wimbo ambao wa kurap wa mwisho kwangu ni wimbo wa Hatufanani, umeelewa, elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game na lisakata tavyete vini wez. Nilikuwa nawaonyesha watoto ambao wanafanya fanya, kwa sababu nilisikia maneno mengi, watoto wanafanya na watu ambao mashabiki walimiss Shetta yule, nikamwambia mbona hizi zinafanyika, umeelewa. Nili bless Hatufanani na nikambless pia Motra the Future kwenye wimbo wake, umeelewa, zile nilifanya mikono kwenye pingu ila bado knockout, midomoni wana niponde la moyoni wana doubt, siringi cheni pete leni za madini no, naringia uzao wa ustadi na utoto wa mjini, niko plain sibling na bado wanakaa chini, puto za mafake niggas tunazibust kwa pin, pff, mtoto wa mjini kiume kusafa, ujangu ni doza sizuiriki kama chafya, mwili mawazo akili zote afya, nashika mlingoti wa bendera la mamafia, flow zangu ni moto machize wazipasish, flow zangu ni moto bado nasofish, sina papara moja moja K11, uwezo wangu matata kama AK47, and I told you boys, yeah, I'm coming soon, now I'm on TV like cartoon. Yani kwa mimi naweza kufanya vitu vyote, na miaka yote nikawa naonyesha watu kwamba naweza kuimba, naweza kurap, naweza kufanya. Mimi nishai kufanya wimbo unaitwa Wale Wale kama mduara kabisa, kufanya video Dubai, nakumbuka ule wimbo na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo it's all about music. Unajua mwanamuziki hujitakiwi kujilimit, unaweza ukafanya chochote na watu wakaelewa. That's it.
Lakini baada ya kuzungumzia hilo, Shetta nilimuuliza kuhusiana na Ukaribu wake na Diamond Platnumz. Je, ni kweli Diamond Platnumz alimfanya Shetta kuwa yule ambaye tulikuwa tunamuona? Na je, kuhusiana na kolabo ya YC, Diamond alihusika kwa kiasi gani kwenye kolabo hiyo? Shetta amefunguka vyote na kueleza kwamba mtu ambaye alihusika kwa asilimia kubwa sana kwenye kolabo yake na YC alikuwa ni Diamond Platnumz, na ni kweli alihusika kwa asilimia kubwa sana. Ni lazima atoe sharo sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye na YC walikuwa hawafahamiani kabisa, na alikuja kukutana na YC kwenye location, you know, aliandika ngoma yake, aliandika mistari yake, akampa Diamond Platnumz beat. Diamond akamfuata, akamtafuta YC, akamwambia boy yo, this is my brother from Tanzania, so nahitaji mfanye naye collab na nini na nini. Diamond akamtumia YC, YC akarekodi. Shetta hajawahi kuonana na YC, YC mpaka anarekodi na nini. Wakaja kukutana naye South Africa kwenye location wakati anashuti na Godfather. So Shetta ana appreciate kwa kile ambacho Diamond alimsaidia mpaka hapo alipofikia, na anasema kwamba ile ngoma ya, kwa mfano ngoma ya Shikorobo ilitumia karibia dola 20,000 na kitu hivi, na asilimia kubwa pia kwenye hizo hela pia kuna asilimia ambazo Diamond alihusika. Kwamba Diamond alihusika kwenye ile asilimia ya hela ambayo Shetta pia aliitumia kwenye kurekodi ngoma ya Shikorobo. Mbali na hilo, Shetta ameeleza kwamba yeye na Diamond ni watu ambao walikuwa na ball sana. Alikuwa Diamond akienda kwenye matamasha, Shetta anamsindikiza. Ni wana ambao walikuwa na ball pamoja, walikuwa wanahusika kwenye vitu vingi sana na walikuwa wanasaidiana sana. Lakini kitu ambacho kilikuja kumtenganisha na walikuwa wanashirikiana kwa vitu vikubwa sana na Diamond Platnumz. Nikaendelea kumuuliza ni kitu gani ambacho kilimfanya kuwa mbali na Diamond sasa. Shetta akaeleza kwamba kitu ambacho kilimfanya kuwa mbali na Diamond ni mambo ya kibiashara. Yaani ilifikia muda biashara zao ziliwa limit kutokukutana. Kuhusiana na kuwa na beef na Diamond na nini, Shetta hajaelezea, ila amesema kitu ambacho kiliwatenganisha kati ya yeye na Diamond ilikuwa ni mambo ya kibiashara na hakukuwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo biashara za Diamond mpaka kuhusiana na issue za kimanagement za kinini, kwa ule ukaribu wa mwanzo ukapungua, yani ikawa sio kama vile ambao watu walikuwa wanaona Shetta na Diamond zamani. Sikilize Shetta alafu utatia comment yako nawe pia baada ya kuongea maneno haya.
Unajua mimi na Diamond sote support. Mimi na Diamond ni washikaji sana. Yaani mpaka sasa hivi kama unabahatika kuchukua Instagram yangu au yake kwenye DM, umeelewa, kwenye WhatsApp, kwenye tunaongea sana. Yaani mara mwisho tumeongea jana. Umeelewa? Ni washikaji. Kazi zimekuja kutu, yani kwamba okay, kuna kipindi kiukweli kabisa unaona okay, so inakuwa introduce the business, umeelewa? Lakini sisi tulikuwa tunasafiri, tunaenda wote South Africa, Dubai, wapi, video hata sometime huna video, labda mimi sina video, Diamond yupo, mimi yani video mimi sio ya kwangu, flight tunakaa pale tunashauriana, studio nini, yani tuko washikaji, washikaji poa, na sisi ni washikaji poa kwa sababu ushikaji haufi. Kwa hiyo ukaribu wa kuwa tuko pamoja sana umezunguka, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana kazi zake. Lakini kwenye kazi ya Shikorobo Diamond ame play part kubwa sana, kwa sababu mimi I didn't know KC. Diamond ndo amempigia KC na kuni introduce kwamba there's my guy anaitwa Shetta, umeelewa, hii ni ngoma yake, isikilize, kama umefeel vibe fanya kitu, umeelewa. Lyrics zangu zile nilizibadilisha kwa Kiingereza, nimemtumia Diamond ndo alimtumia. Kwa mimi na KC tumeenda kukutana kwenye video South Africa wakati nyimbo washafanya. Kwa hiyo we never met me before. So Diamond kwenye Shikorobo ana mchango mkubwa, lakini kwenye Makerewa Kerewa nimefanya naye Nidanganye, yani washikaji. So I really appreciate him and I salute him. Na yeye ndio maana unakuta hata tu mara mwisho tulikuwa kwenye kampeni tuko Mbeya ndani ndani kule, tumechill kwenye gari yangu na nini, you know, yeah, umeelewa, utani, yani washikaji. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vitu vinafanyika au vinaongeleka nje ambavyo kwa sababu wapo wengi wako na Diamond, lakini pia you know, jitihada ya mtu mwenyewe, umeelewa, na time will tell sometimes. Alafu style ya mimi ambayo mimi sometimes najiblame mwenyewe, lakini pia sijiblame kwa sababu nafikiri hiyo ndio style yangu ya maisha. Naonaga music ni kazi kama kazi zingine, na ndio maana kwenye tattoo yangu nimeandika hapa muziki ni maisha yangu, kwa Kwa sababu bila mziki labda leo nisingekuwa hapa, umeelewa? Lakini kutumia music nafanya mitikasi yangu mingine. So I use music as a platform kufanya vitu vingine, especially kwenye business na kijamii zaidi. Sasa hivi nimekuwa nimejitolea sana kwenye jamii. Unajua, I have story behind tutaizungumzia kwa nini nafanya hiyo, lakini mimi natumiaga mziki kama platform. So regardless imekuja pesa kwenye mziki straight, lakini mi naweza kutumia fame yangu ambayo imetokana na mziki kufanya vitu vingine na maisha yanaenda. That's what it is.